Speaker, Speaker, Senator. Hold on, order.
Na koti la speaker limetoka sasa ni senator. Thank you, Honorable House. Niko hapa kuunga mswada mkono Ruto apewe nafasi. Kitu ya kwanza, Honorable Member Senator alikuwa kwa floor akasema kwamba anataka abadilishe Ruto na like minded wengine ama watu wengine kama wakina Matiang'i. Nikisikia hivyo najiuliza Wakenya ni kama hawajielewi, ni kama hawajui chenye wanataka. Because ukiniambia unataka kubadilisha shida kutumia shida, then hujielewi. Ukiniambia unataka kubadilisha Ruto na likes of akina Kalonzo mwenye amekuwa kwa serikali from 1986. Ukiniambia unataka kubadilisha Ruto na mtu kama Martha Karua mwenye alinyang'anywa uongozi 2007. Ukiniambia unataka kunibadilisha Ruto na Matiang'i mwenye hana hajaniai kuniambia ni kwa nini miili ilikuwa inapatikana River Yala, then hujui chenye unataka. Mr. Speaker, Honorable Member amesema kwamba kwa muda last regime wakati kama huu ilikuwa imepeana direction.
It's protected.
Serikali ya Ruto imepeana direction. For the last 2 years, serikali ya Ruto imeandika walimu wenye regime tatu hazijaiandika. 76,000. Ni wakina nani aliandika hivyo? Kama ni education ameishughulikia. My friend, honorable senators, serikali ya Ruto imepeana mwelekeo kwa upande wa health na imeleta SHA. Na honorable member amekuelezea vizuri sana. Kuna mabadiliko makubwa sana kati ya NHIF na SHA. Honorable senators, we ought to understand that SHA is working. Na kama mtu ana doubt, nimpatie jinsi mimi nimekuwa nikitumia SHA, nimetibiwa.
Point of order.
Inaingia kwa simu inaonyesha nilienda lini, nilitibiwa lini. As we speak now, NHIF ilikuwa kwamba unafanya kama wale wanafanya kazi ama kama unafanya ufanye kazi ni rate moja. Saa hizi SHA inalipa kulingana na uwezo wako. Kwamba wewe kama unapata pesa kidogo, lipa pesa kidogo. Wale ambao wanapata milioni mingi, lipa milioni mingi. The only problem na Wakenya wanaingianga kwa nduru na mashida za watu kuwasaidia. SHA ilikuwa na wezi na NHIF ilikuwa na wezi. Hao wezi ndio wanakuja kulia kwamba SHA haifanyi. Wewe ulienda kwa hospitali lini? Unapata hata mtu hajai kuwa mgonjwa na anakuambia kwamba SHA haifanyi kazi.
Point of order.
Mr. Speaker, Mr.
Point of addition.
Speaker, Mr. Speaker, nataka kuelezea watu hivi. NHIF haikuwa inatibu magonjwa kama kansa. As we speak now, kansa inashughulikiwa. Unanipata vizuri? So Ruto amekuwa kwa uongozi only His Excellency. Amekuwa kwa uongozi 2 years. Unataka kumlazimisha afanye vitu vya miaka 10. Haiwezekani. Kila mmoja anafanya hivi, Ruto ameonyesha kwamba anapeana mwelekeo ulio mzuri kwa nchi ya Kenya. Tumpatie nafasi adeliver Kenya, alete Kenya mahali penye inahitajika. Mr. Speaker,
Point of order. Point of order.
Order, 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 senators.
what do you have? Akona swali kwangu?
Order, senator. Order, senator.
Point of
Bado niko kwa floor.
You are the motion mover.
Move. Niko tayari kwa swali.
No. What do you want to say?
Just point of order.
Yes.
Yeah. I think my senior senator is misleading the house. You know, for you to come and tell us that SHA is working, you must substantiate that. May I have a very substantiated evidence that really show that SHA is just working for the few, not for the majority of Kenyans. Like, for example, I have a cousin. I still have the message. I have a cousin who went for a minor theater. He was charged 46,000, but SHA only paid 6,500. 6,500. Just imagine, just a minor theater. It's not even a major theater, just a minor theater. Secondly,
Point of correction ama ni addition because
no, just it's a point of correction. He's just telling us that SHA is working. So I'm giving him a substantiated evidence to show that SHA is working for the few, not for them.
Let him answer you. Let him answer.
Mr. Speaker, Honorable Member ananiambia mambo ya cousin. Hiyo ni fitina.
No, but
Mimi nakuambia mambo yangu mimi mwenyewe. Mimi naongea mimi, sio cousin. Cousin ni fitina, niambie wewe.
we have the message
Honorable,
Order, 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 senator.
from the county
protect me.
You
government of
Mr.
cannot talk to
Speaker, protect me.
Kenya.
Mr. Speaker, Mr.
You are a senator for a long time.
Speaker, Mr. Speaker, Hii honorable house haitaenda na vitina. Nimekuambia mimi, Speaker, soma hii. Inaonyesha vile mimi natumianga SHA nikitibiwa. Speaker, ndio hii.
Go ahead, go ahead.
Go ahead and read.
My friend, inakuambia nilienda hospitali lini, nilitibiwa saa ngapi.
And read for us also.
SHA is working. It's only that wa Kenya. Nataka nipane mfano, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka IEBC tangaze.
Point of order, Mr. Speaker. Allow the fellow senator to read that message. Read.
Na ajue kutumia mic, atumie mic vizuri jana.
Read the message.
Dear Bernard has visited started on June Health Equal Clinic Services.
Clinic services.
Services.
Clinic
Clinic, not even in big hospital.
Hey.
Clinic services.
Not even in big hospital. We are not. We are not.
Listen. Listen.
We are not going to
Inakuonyesha nimeenda na nimeanza. Nimetibiwa.
Point of order.
We are not going to. No.
Point of order.
Leta niseme, leta niwaseme, leta niwaseme.
Point of order.
Hii imeisha.
No, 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 no. Speaker, I'm still on the floor.
Point of order. Point of order, Mr. Speaker.
Yes.
Point of order.
Point of order.
Order, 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 Senator.
Mr. Speaker, protect me.
Order, order, Senator. Order, Senator.
Point of order, Mr.
Order, Senator.
Speaker.
Just 1 minute.
Order, order. Just one order, Senator.
Point of order. 1 second. 1 second.
Order, Senator.
1 second.
Okay. Bring it.
1 second.
Okay. One second, one second.
1 second.
Order, order.
Mr. Speaker, my fellow senator ametuambia SHA inafanya kazi, iko kwa simu yake, lakini message ametusomea haifanyi kazi. Sasa Mr. Speaker, the fellow senator is lying in this house.
Mr. Speaker, ngoja.
Mr. Speaker.
You cannot speak like that.
Mr. Speaker.
Point of correction, Mr.
Mr. Speaker.
Speaker.
Nimekuambia SHA is working. Na nimekuonyesha jinsi nilienda hospitali na nikatibiwa.
Mr. Speaker, point of correction.
Confirmation message ya kwamba nilienda hospitali.
Tupatie. Mr. Speaker, tupatie.
Nilienda hospitali.
Point of correction.
Wewe hujaenda hospitali?
Point of correction.
Point of correction.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, hauko in order kupeana huu senator time mingi kutudanganya. Services si ati alienda na kila time wale watu wana support the government wanatuambia wamegonjeka. Kwani watu wamegonjeka wameenda na SHA wote? Huyu ametuambia ni mgonjwa. Kuangalia message haifanyi kazi. Hakuna kitu amefanya. So Mr. Speaker, imefika time hao
Mr. Speaker.
Wacha niongee.
watu watoe, usiwape time mingi.
Okay, order, order, Senator.
Mr. Speaker.
Imeisha, imeisha, toka.
Can you correct? Let me correct.
Mr. Speaker, can you read this message?
Senator, can you? No, no, no. Speaker, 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 can you?
Read the message.
Oh, go and sit, go and sit, speaker. Go and sit.
Can you read the message?
Senator, go and sit, go and sit, Senator.
No, that's 1 minute.
Order, Senate, order, Senate, order, Senate, order, Senate, order, Senate, order, Senate, order, Senator, order, Senator, Senate, order, Speaker, Speaker, order, Senator, order.
1 second. 1 second.
Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo. Senators, imefika saa mboka ama nini? Nyamaza kidogo. Unajua, kwanza first of all, ukitaka kuregister kwa hii bunge uingie ndani, kuna namba ya treasurer mnafaa mnaregister, muwe ndani ya bunge na mpaka muone treasurer ndio mcontribute uwe member. Hawa mama wamekuwa members, wamechanga pesa yao 200 shillings only. Then tujue way forward vile tutapata ma stickers. Tunajaribu kupata stickers na members. Na, ni ya mwisho ile story ilikuwa hapa saa ile motion ilikuwa hapa ni motion ya kusema Honorable Dr. William Samoei Ruto ana deserve kurudi term ya pili ama a deserve kurudi term ya pili, ama motion haikuwa hivyo. Na sasa SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi? Sawa sawa, nyamaza, haifanyi kazi. Kuna ni motion.